Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mange Kimambi hapa pamoja na mwanadada Zuchu. Mange Kimambi pamoja na mwanadada Zuchu. Mange Kimambi bana ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram picha ya Zuchu, na watu wengi kweli hapa wamekuja kumpa pole Zuchu kwa sababu anapitia mambo magumu sana. Na Mange Kimambi pia ameweza kusema kwamba unajua Zuchu ni binti ambaye ana kipaji sana kwenye kuimba, amebarikiwa, anajua kuimba. Shida yake tu ni pale ambapo aliamua kuchanganya kazi na mapenzi. Alipoamua kuchanganya kazi na mapenzi, basi ndo mambo yakaenda kuharibikia kabisa, kwa sababu angeamua tu kufanya kazi na asijihusishe na mapenzi, hasa kujihusisha mapenzi na mwanaume ambaye ni bosi wako. Mwanaume ambaye ni bosi wako, mwisho wa siku anaweza kufanya chochote na ukajikuta mziki wako unarudi nyuma. Kwa hiyo leo wanamwonea huruma Zuchu ni kwa sababu Diamond Platnumz yuko busy sasa hivi na Tanasha Donna Oketch. Diamond Platnumz yuko busy na mtoto wake NJ, na huenda tena baada ya hapa akatokea Zari the Boss Lady. Kwa maana yake huyu hapa ataendelea kufichwa tu siku zote, ataendelea kufichwa siku zote na wala hatopata nafasi ya kuenjoy penzi lake tena kama alivyokuwa anaenjoy mwanzoni. Watu walikuwa wanamuonya kina Ustaz Juma na Msoma alikuwa anasema kwamba wewe ipo siku utalia, lakini sasa hivi unaambiwa mpaka Zuchu hana furaha, hana amani, hana raha kabisa moyoni mwake, ni kwa sababu tu mabebi mama wa Diamond Platnumz wanapishana kwenye nyumba ya Diamond Platnumz kila siku, kila wakati. Kwa kweli mambo yamekuwa ni mengi sana, mambo yamekuwa ni mengi mno. Sasa Mange Kimambi ameweza kuposti picha ya huyu dada, anamzungumzia Zuhura Zuchu kama Zuchu kwenye peji yake ya Instagram na kusema kwamba ila huyu msichana jamani ni mzuri sana, she is so beautiful na ana kipaji. Sijui ni nini kilimfanya akachanganya kazi na dudu. Kiukweli hicho kitu ndo kimemvuruga kabisa na kinaenda kumtoa kwenye njia. Yaani Mange Kimambi anaamini kwamba Zuchu kwa sasa, kwa situation ambayo anapitia, wanawake wa Diamond kuleta watoto kwa babao wanapishana kwenye nyumba. Wakati kipindi cha nyuma Zuchu alikuwa amepewa nafasi, alikuwa anakaa kwenye ile nyumba, anakuja kupika, anafanya nini, anafanya usafi sometimes, baadaye anaondoka hivyo. Kwa ile nyumba ilikuwa mbele ya kwake. Kwa just imagine sasa hivi Zuchu kichwani mwake anafikiria nini? Kwa sababu akimuona akifikiria kwamba Tanasha yuko pale nyumbani, hivi kweli Diamond atakuwa kweli afanye naye? Umeona, kinachobaki sasa ni kuwa anajitahidi labda kumpigia simu usiku, kutaka kujua Diamond yuko wapi, yupo na Tanasha hivyo. Lakini Diamond akapokea simu kwa sababu Tanasha pia mwenyewe anajua kwamba Diamond alikuwa na Zuchu. Kwa hiyo Zuchu lazima awe anapitia wakati mgumu sana kwa sasa, atakuwa na msongo wa mawazo, anafikiria vitu ambavyo kiukweli vinamuumiza kichwa chake. Sasa baada ya Mange Kimambi kuwa amesema kwamba alikosea sana kuchanganya kazi na mapenzi, ndio kitu ambacho kinamharibu. Naona maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi sana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kwenye peji yake ya Mange Kimambi. Wanasema kwamba nimecheka isee, wanasema kwamba kweli kabisa huyu msichana mabebi mama watamvuruga sana big time kwa ajili ya baby dad, anashindwa kuweka mipaka. Sidhani kama anataka apate furaha, aheshimiwe kama mama mjengo kwenye hayo mahusiano. Yaani kikweli atateseka sana. Anajitahidi sana kuonekana yuko nomo, yuko sawa, lakini ukweli ni kwamba Zuchu hayuko sawa. Mahusiano yanamtesa, mapenzi yanamtesa, na yule mwanaume tunamjua ni kivuruge kaka yetu. Wanasema kwamba huyu msichana kujinusuru achape lapa haraka sana ili asiweze kuumia zaidi, unless otherwise atateseka sana. Mapenzi haya yatamtesa. Alafu mwanaume mwenyewe ni Diamond, utafikiri hamjui maskini. Wanasema ndo hapa Mange sikuelewagi. Sio wewe mwenyewe ulikuwa shabiki, ha? Sio wewe ulikuwa shabiki wa penzi lake. Wao usingepo ushauri mapema kabisa. Damange, binafsi nilijua hawatofika popote. Leo hii na wewe badala ya kusema kwamba Zuchu umepotea, Diamond si mtu sahihi kwako, ulikuwa unamsifia. Sasa leo kiko wapi? Mange Kimambi akaja akamjibu na kusema kwamba hakuna mwanamke aliyoko in love unaweza kumshauri, ila they look cute together. Yani walikuwa wanaonekana wako vizuri sana kwa pamoja, na mtu akiwa kwenye mapenzi kumshauri ni kazi. Na pia Sikukubaliana na vile watu walikuwa wanasema sio mzuri, hafai kuwa na Diamond. Zuchu ni mzuri tena ni natural beauty. Ni vile tu wabongo wa shamba mpaka mwanamke awe na makalio makubwa ndo awe mzuri, lakini Zuchu ni natural na ni mzuri sana. Kwa hiyo mimi sikutaka kuongelea kwamba Zuchu achane na Diamond kwa sababu nilikuwa najua mtoto wa watu yupo in love na hawezi kukubali maneno yangu nitakayomwambia kwamba achane na Mondi. Hicho kitu kisingeweza kukubalika na sidhani kama angekubali. Kwa hiyo manake yeye alikuwa anasifia sana, anasema kwamba ni mzuri, ni mzuri kwa sababu alikuwa anajua kabisa Zuchu ameshapenda na yupo in love, so itakuwa ni ngumu sana kwake kuweza kumwacha Diamond Platnumz. Huyu akaja kusema kwamba, akamwambia kwamba hana shape, lakini Mange Kimambi kweli kabisa ushamba umewajaa wa Tanzania. Wanapenda wanawake ambao wana makalio makubwa ndo wanaona ni mwanamke mzuri. Wasema sio makalio mpaka ajichubue bana. Wasema Mange Kimambi, rudia tena, ni washamba haswa, yani lazima waone mwanamke mweupe na mwenye makalio na hips eti ndo mzuri. Wajinga sana wabongo, tena ni ushamba wao, ni wakuzaliwa kabisa. Kenge hawa pimbi kabisa. Wasema Mange Kimambi, yani wabongo sisi mtu akipaka mkologo na kuwa mweupe kama limu ndo tunamuona ni kama vile mzuri, lakini wanasahau kwamba uzuri haupo hivyo jamani. Wasema kwamba Zuchu ni mzuri kiukweli. Wasema kwamba Mange Kimambi kweli wabongo ni washamba sana. Mwanamke awe kama amefungasha zigo nyuma eti kwao ndo mzuri, wapuuzi sana. Wasema Mange Kimambi kabisa eti wanadhani uzuri ni makalio. Tupo wengi sana ambao wanaamini kwamba mwanamke mzuri lazima awe na kalio. Wasema kwamba hapana Mange Kimambi, hivyo imebaki kaka na dada tu. Diamond amejua kumnyosha huyo binti wa watu. Wasema kwamba Juma acha unafiki bana, angekuwa ni dee mtu mwingine ungemnanga haswa. Hapo nashindwa kwa kuwa ndio mali ya bosi wako. Lakini Zuchu sio mzuri. Wasema Mange Kimambi pia nakumbuka ulikuwa unapinga sana na ulishasema kazi ya Dudu mambo yanatinginyana. Baadaye sana ndo ukasema unaona inakuvutia. So nadhani uliplay part yako ya mapenzi ya kwa Zuchu. Ela anyway, acha tumuone Zuchu atashia wapi. Unasema tena unakuta mama akajichubua mweupe kaweka makalio fake kajaza filter kibao usoni, alafu wanataka akizaa mtoto wamfananishe naye. Ndio maana watoto siku hizi wanafananishwa na baba zao. Ila Zuchu si amesoma kidogo huyu, sijui kwa nini kajihusisha na mapenzi na bosi wake, lazima itamletea shida tu na stress kibao kama hivi. Yani visa vinazidi kuwa vingi, mabebi mama wanaanza kumiminika. Pia kiushauri aachane na mtoto mwingine, midoli midoli vya nini, na hajapitia uvaaji, ndo maana akivaa kawaida simple huwa anapendeza tu, but akivaa kisanii anachukiza pia. Ajifunze awe anachagua picha za kuposti na jifunze kuedit picha pia ili aweze kuwa vizuri zaidi.